Aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara na ambaye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kigoma kisha kuhamishiwa wilaya ya Mbozi, Esther Mahawe aliyefariki Januari 14 mwaka 2025 katika hospitali ya KCMC Moshi, analiliwa na wananchi wengi wa Kiteto wakisema enzi ya uhai wake alikuwa ni mfariji mkuu wa watoto yatima na ambao wengi wao sasa wameachwa wakiwa hawajatimiza ndoto zao.
Esther Mahawe nilimfahamu kipindi akiwa mheshimiwa mbunge wa Manyara viti maalum. Alikuwa ni mama shupavu kabisa, alipenda kuwaelimisha wakina mama sana. Alikuwa na waasa wa mama wawe na uchumi, wawe wajasiriamali. Mheshimiwa Esther Mahawe alisaidia yatima wengi, alikuwa na shule yake, alikuwa anawasaidia yatima zaidi ya 200.
Viongozi wa CCM Kiteto wamemwelezea Esther Mahawe kuwa alikuwa ni kiigizo chema na alikuwa na njozi ya kuendeleza na kuisaidia jamii, huku baadhi ya wafanyabiashara nao wakieleza walivyonufaika naye.
Toka amekuwa kiongozi anafahamika kwa Wanamanyara, amekuwa ni kiongozi mzuri, ni mshirikishaji kwa watu, ni mpenda watu na jamii.
Tuliweza kutoka na kukwamua, tukaingia masokoni kufanya biashara, kuuza nyanya, kuuza mboga mboga, wengine kupika chakula mama ntilie.
Sasa hivi tulivyokuwa tumefikia hapa, kwa ukitaka upige mahesabu kwa mwanaume, kama kwa mfano sasa hivi mtoto atakiwa ende chuo, labda unakuta kule chuo unalipa labda 1,500,000. Unakuta mwanaume ile muda unafika mtoto anatakiwa ende kusoma na kwambia ana shilingi 50,000.
Kadiri Mungu atakavyoniwezesha.
Marehemu Esther Mahawe alisisitiza suala la uwajibikaji na kuwasihi wanawake kufanya kazi kwa bidii, na hapa ni sehemu ya mazungumzo yake enzi ya uhai wake.
Kwa hiyo nahitaji kuwa mwanasiasa wa kuacha alama na sio mwanasiasa wa ili mradi muda wako umetumika umepita na watu hawana kitu ambacho watakikumbuka juu yako.
Tumesema tuna watoto wengi kwa sababu katika mikono yetu wamepita yatima zaidi ya 200 tuliowasomesha na ambao bado tunawalea pia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa jinsi anavyoendelea kututumia. Kama walivyosema, nilikuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Manyara.
Kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa familia ya marehemu, imeelezwa kuwa marehemu Esther Mahawe atazikwa nyumbani kwake Mateves Kisongo jijini Arusha siku ya Jumatatu, kama anavyoeleza mdogo wa marehemu Jane Salon.
Subiri, subiri kidogo kaka, naomba tu niwapokee, wanalia sana, yaani nimepokea nani, watu wanalia kwa uchungu sana, naomba tu kidogo.
Kutoka Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi, askari wa Mwamvuli wa EATV.